Ah!
Kaka, kaka, kaka.
Naam, naam. Ha, dada, unaona unanifuatilia tangia kule bwana.
Eh bwana, mbona naona unachekacheka tu barabarani alafu upo peke yako?
Naam. Yaani lazima nifurahie kusema ukweli. Yaani hawa Masauti Lounge kijiji cha Ashua ni mkombozi wa sisi wa wateja wao. Yaani huwezi kuamini wewe dadangu, nikuulize swali moja. Tangia ufanye uandishi wako wa habari, umeona wapi Msondo Ngoma na Twanga Pepeta wanapiga steji moja?
Ah, sijawahi ona, ndio maana nikakufuatilia tangia kule, nimekuona muda mrefu najichekea mwenyewe.
Eh, ndio Ushuani hapo Masauti Lounge Tabata Mangumi. Ndio Twanga Pepeta wako hapa na Msondo Ngoma wako hapa. Mwanangu siku hiyo hapatoshi. Ni kesho hiyo, Jumamosi kesho.
Kwa hiyo nataka kutuambia utaenda na familia yako au utaenda peke yako?
Kwanza kwa fulani nilokuwa nayo, mke wangu kanikubalia tunaenda wote Ushuani. Kwanza ni sehemu salama. Kuna vyakula vizuri. Yaani hapo Ushuani hata uache simu hapa unaikuta iko salama. Sehemu ya amani.
Kwa hiyo ndio hicho kinachokufanya unalia paka barabarani, unacheka mwenyewe alafu unalia.
Yaani mimi niseme tu ukweli. Yaani kiukweli hawa Masauti Lounge watafutiwe sehemu yao wawekewe hata sanamu. Burudani wanatuletea kabambe. Alafu mtu mkubwa kabisa Matunga Pesa huyo ndo anaandaa burudani zote. Ya Mungu. Lazima tushirikiane.
Sawa basi usilie basi.
Nisamee.
Nisamee na mimi.
Yaani Masauti Lounge ya kijiji cha Ashua jamani, wachongee sana bla. Msondo Ngoma. Msondo Ngoma. Baba Msondo. Alafu kuna mmoja mfupi kama mimi yule mabe. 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 Alafu kuna kutwanga na kupepeta sasa. Twanga pepeta, twanga pepeta, twanga pepeta. Ushuani hapo. Mambo yote Ushuani hapo.
Wewe.
Twende wote wewe usishangae, twende wote. Wewe wendi. Twende Ushuani wewe.